Abdallah ibn Abbas ametoa kodi, na hiyo kodi hiyo sasa na mimi naona ni share na ninyi, nisikae nayo mimi peke yangu, ili sote kwa pamoja tupate kunufaika na siku hiyo. Alisema maneno yafuatayo: man qaraa qul huwa Allahu ahadun, man qaraa qul huwa Allahu ahadun alfa marra fi yaumi Arafa. Anasema mtu yoyote atakayebahatika akaisoma qul huwa Allahu ahad mara 1000 ile siku ya Arafa, si umeamka na saumu ile siku, basi ukapata fursa ya muda kabla jua halijazama, ukakaa mahala ukajifungia mahala ukaisoma qul huwa Allahu ahadu mara 1000. Sio nyingi ile tasbihi, ile mizunguko 10 tu. Tena qul huwallahu ni ndogo tu, wala usomi Bakara, hujaambiwa usome Bakara, umeambiwa usome qul huwallahu mara 1000 tu. Anasema u'tiya ma saala, u'tiya ma saala, shika hiyo pointi, atapewa chochote atakachokiomba. Hii inamaanisha kwamba ukishazisoma zile qul huwallahu ukiwa na udhu, tia udhu wako vizuri, utafuta mahala unakaa, unasoma zile suratul Ikhlas, qul huwallahu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zisome zile mara 1000. Kisha inua mikono, mwambie Mungu shida yako, ya Rabbi mimi na kadha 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 kadha, ya Rabbi mimi na kadha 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 kadha. Maneno ya huyu swahaba anasema u'tiya ma saala, atakachokiomba chochote anapewa. Labda kama hatumuamini swahaba basi, lakini aliyesema ni swahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na swahaba huyu alipata fursa ya kuombewa dua na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimuombea dua, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila wat tafasira, ya kuomba ya Rabbi, ewe Mola wangu mtukufu, mfahamishe Abdullah ibn Abbas aifahamu vizuri dini, mfundishe at-ta'wil, maelezo yaliyokuwa sahihi, kuielezea Qur'ani kwa usahihi, pia watafasira, na mfundishe tafsiri iliyokuwa nzuri ya Qur'ani. Ndio maana akawa katika maswahaba mufassirina wa Qur'ani ni Abdullah ibn Abbas. Mpaka leo ukienda dukani iko tafsiri inaitwa tafsiru Ibn Abbas, ipo tafsiri yake, tafsiri ya Ibn Abbas, kwa maana ni tafsiri ambayo ametafsiri Qur'ani Abdullah ibn Abbas, ipo hiyo hata hadi dukani. Sasa kama tunamuamini mpaka kwenye tafsiri ya Qur'ani, alafu anatuelezea haya, maana yake yeye kafanya research, kafanya tajriba na ameona hayo. Tayib, tutie nia mimi na ninyi ndugu zangu kwamba siku ile ya Arafa isitupite bure bila ya kunufaika na chochote. Na miongoni mwa kitu ambacho tunufaika nacho, basi tufanye uradi huu. Ukipata fursa, fanya uradi huo.